Halo ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa.
Merry Christmas.
Kama hujaoa, hujaolewa, hebu naomba nisikilize, nitegee masikio yako na ulisikie hili. Ndoa si kitu cha majaribio. Si kitu unachofanya ili kumkomoa ex wako au mtu aliyekuumiza. Si kitu unachofanya ili kumfurahisha mama yako na kumfanya mashoga zako kuacha kelele zao. Unaolewa lini? Tafuta hata kichaa wa kuzaa naye. Jua tabia ya mtu unaingia naye kwenye ndoa kuliko kuingia ndio mwanze kujuana. Nikiri, huwezi kumjua mtu kwa 100%, na mara nyingi watu huficha madhaifu yao kabla ya ndoa. Lakini angalau ujihakikishie kuwa hata unampenda kidogo. Na maanisha, anaweza asiwe anakupenda, anakudanganya, lakini usiingie huku ukijidanganya. Unajua humpendi, unajua ana mambo kibao, unajua humjui vizuri, lakini kwa kuwa una haraka sana, kuna kelele nyingi nyumbani, unaamua tu kuolewa. Unamkomoa ex wako kwa sababu alikuacha. Basi unaamua kuingia kwenye ndoa bila kutafakari, kisa tu umegombana na ex wako au unagombana na wazazi wako eti kwamba kwa nini huolewi. Utabeba visa vingi sana. Mtu ambaye humpendi hata akikulamba miguu yako utasema ulimi wako unaumiza, magaga yangu yanaumiza. Ingia kwenye ndoa na mtu ambaye unampenda na umeridhia tabia yake. Basi kwa haya machache naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uende kupata darasa linalofuata. Asante sana.